Oh yeah, uko tayari na najua pia ukisikia weekend vibe lake linakuwaje, na ukisikia kazi na dawa amekuja nayo The Boss Lady this weekend, ratiba kali heavy ya show kali, pia vibe kali, bata kali kutoka kwa Zari The Boss Lady wiki hii mwezi wa 9 kuanzia tarehe 2 tunayo hapa, na utaifahamu vizuri kabisa kwamba ni nini ambacho kinakwenda kutokea. Ndugu zangu wote ambao mnaamini baada ya kazi nzito kufanya kupambana hapa na pale, kinachofuataga ni vibe, basi naamini hii hapa inawahusu ile kinoma noma na moja kwa moja kabisa. Ndugu zangu kutokea nchini Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania, pia barani Afrika kiujumla, mfahamu hivyo. Mnaoishi Uganda pia muelewe nini kinakwenda kutokea. Zari the Boss Lady pia mwenyewe ameitangaza rasmi kwa mara ya kwanza kuanzia tarehe 2 nawaambieni mpaka tarehe 6 nadhani kinawaka, yani kina happen. Popote ulipo inabidi useme kina happen na The Boss Lady mwenyewe. Full ratiba na mambo yatakuwa mengi sana, lakini hakuna ambacho utakikosa kutokea hapa kwetu mjengoni Gossip Unlocked, kwa sababu tuko hapa kuhakikisha wewe haupitwi na mchongo wowote unaohusiana na mambo hizi hapa na hizi mbanga za vibe la Zarina Hassan Zari the Boss Lady, baada ya kurudisha sana kwenye jamii. Sasa time hii ni vibe la weekend au vipi bwana? Show nzima inajulikana kama Leba Weekend au vipi bwana? Hilo ndo jina zito lilopewa la hizi bata zinazokwenda kufanyika hapo, na nikufahamishe tu pia kwamba tayari tumeshafahamishwa kwamba kuna kitu kinajulikana kama the Uganda Festival au vipi bwana, Jade Expo, na ni Septemba 2 itaanza mpaka tarehe 6, na the way ambavyo pia tangazo letu limekaa ni namna fulani, limekaa nadhani litafanyika pia Ocean Front Resort na Miami Beach. Nadhani Miami wengi tunafahamu ni jiji ambalo kwa bata asikwambie mtu bana. Sasa kuna ndugu zangu nafikiri kutokea UG Uganda pia ambao mnaelewa kwamba hii sherehe inafanyika na kwa Uganda inaheshimika sana. Hizi ni Labor Weekend, ni sherehe ambayo pia ina heshima yake. So nafikiri mtakuwa mnanielewa vizuri. Kwa Miami, kwa ndugu zangu ambao mtakuwepo, nafikiri United USA, sherehe itafanyika Miami. Na The Boss Lady pia mwenyewe atakuwepo, na tarehe 2 sasa nafikiri itaanzia Uganda. Sasa hapa kuna mkanganyiko kidogo, nafikiri Gossip Unlocked pia tutafuatilia na tunaendelea kufuatilia ili tukufahamishe vizuri kwamba tarehe 2 sasa ila inadhani inaanzia wapi na itakwenda hiyo mpaka tarehe 6 kumalizikia wapi. Tunaendelea kufuatilia hapa. Tangazo pia linasema join us at the Uganda Festival Expo na Septemba 2 ndo mpaka hivyo, Fontainebleau Ocean Front Resort Miami Beach Saturday September 4. Nafikiri hii ya Miami itakuwa ni September 4 hapo, na All White Exclusive itapatikana pia, itakuwa live. Kwa hiyo kuna tarehe 6 yenyewe nafikiri hiyo itakuwa ni kwa ajili ya All White Party. Sasa na unafahamu Zari huwa anapenda sana hizi sherehe za kutupia kodi nyeupe tu. Kwa hiyo bwana, baada ya kazi nyingi za hapa na pale, unatakiwa kufahamu kwamba unatakiwa kupata muda kwa ajili ya kujoin na wenzako na kufurahia. Bwana, unajua tena ndugu zangu, hii ni Labor Weekend, nafikiri inawahusu sana wafanyakazi au vipi bwana, wafanyakazi wote ambao mmepambana na nini weekend hii hapa kutoka tarehe 2 mpaka tarehe 6, vitu vinakwenda kuwaka hapo. Macho kwenye screen wanasemaga wataalamu au vipi bwana? Nadhani kama ushaenda kwenye show kubwa kubwa hivi utakuwa unanielewa ukisikia macho kwenye screen, macho kwenye stage au vipi. So nafikiri ndio hii hapa inakwenda ku happen. Wakati Gossip Unlocked tunafuatilia kuelewa kiundani ratiba nzima inaanzia wapi na itakaaje, basi we jipange sehemu yote ambapo upo, especially kama we ni mtu kutokea Uganda na upo Uganda hapo, basi hii hakikisha haukosi, kwa sababu The Boss Lady mwenyewe include jamii yake, familia yake kubwa, watu wa karibu wote watakwenda kuwasha moto. So make sure pia moto huu haukosi kabisa, mtu wangu. Tunaendelea kuweka vitu kwenye mstari hapa na tunahakikisha hautokosa chochote. Kuanzia kesho tarehe 2, Gossip Unlocked itakufahamisha vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye hizi mambo ambazo tayari zimeshaanza kuhappen kutokea Kwa The Boss Lady. Naamini tangazo limefika sehemu salama kabisa. So kuwa na bando tu la kutosha, usikose chochote ambacho kitaendelea kwenye kipaza sauti. Naitwa Samba, dakika chache zinazokuja narudi kwako tena.